Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyozungumza kwamba mapato yetu ya ndani, bajeti yetu tumeshaikamilisha. Hivi sasa tunaendelea miezi miwili iliyobakia, tunahakikisha tutavuka zaidi. Kwa hiyo inawezekana mwakani msishangae ceiling ya own source ikaongezeka, kwa sababu ninyi mtakumbuka wakati mwaka 2021 mpaka Juni halmashauri ya wilaya Tarime ilikusanya bilioni 5.9, lakini mwaka uliofuata mwaka jana ikakusanya bilioni 6.7, lakini mpaka sasa hivi tuna bilioni 7.79. Kwa hiyo tunakuwa tunazidi kuongezeka. Yawezekana miaka 3 ijayo mpaka 25 tunaweza tukaingia bilioni 10. Kwa hiyo itakuwa ni hatua kubwa ambayo tutakuwa tumefanya kuanzia mlipoingia na mpaka mtakapokuwa mnatimiza miaka 5. Lakini pia kuna hali ambayo imeboreka sana, ukiangalia miradi yote kila kata kazi inaendelea, na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, mlisema. Na sasa hivi kwa sababu pia mnawapongeza wataalamu kwamba wanafanya vizuri, naomba nikuahidi hao wataalamu wengine walikuwa wanatumia message kwamba sasa hawatalala, watatembea usiku na mchana kuhakikisha kwamba sasa shughuli zinaenda kwa ufanisi zaidi na kwa kasi zaidi, ili kusudi na ninyi huko mbeleni mtakapofika wakati wenyewe msiwe na cha kuulizwa. Sisi kama alivyozungumza mwenyekiti wa chama, tunatekeleza ilani ya chama na tunatekeleza kwa vitendo, na tunataka tunarahisisha waheshimiwa wasipate kazi huko mbele tunapoendelea. Ibakie tu yeye anabaki anasalimia tu anapigiwa kura. Hicho tunachohitaji. Hatutaki wafike wanapiga kampeni kubwa. Tunataka kuanzia kwa upande wa Tarime, kuanzia ngazi ya wenye viti, waheshimiwa madiwani, mbunge mpaka mheshimiwa rais, tuwe na 100% ya kura. Yaani sionekane kwamba kutokana na kazi ambayo tutakuwa tumefanya. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunafanya sasa hivi, na nina imani Mungu atatusaidia tutatimiza malengo yetu.
Kama angekuwepo mwenyewe hapa, ingeanza kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hichi kilio ambacho huwa anakisikia katika kutoka kwa wananchi wa Tarime vijijini, kwa kuleta fedha nyingi sana katika jimbo hili ambalo linasababishwa kwa miradi kuibuliwa na waheshimiwa madiwani. Kwa kweli jipigieni makofi sana. Waheshimiwa madiwani, mmekuwa mshikamano mkubwa sana pamoja na WDC zenu kuibua miradi endelevu na hitaji kwa wananchi, kumkabidhi Mheshimiwa Waitara na kuifikisha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye kuleta na nyinyi kusimamia vizuri. Ndio maana kwenye hotuba ya Mheshimiwa mkurugenzi hapa amesema tumepata hati safi zote. Sasa rai yangu kwa hiyo hati safi, mengi yamezungumzwa katika kata zetu, tafasiria katika jimbo letu kwa ujumla. Hii ladha ya kupata hati safi tunapigana makofi, ningeiomba sana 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 halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia wataalamu wetu waitekeleze vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kupongezana kwa kupeana hati safi. Hii hati safi imetoka kwa waheshimiwa madiwani, chachu kubwa na sababishi kubwa. Tuwapongeze sana wataalamu wetu. Hawa wataalamu wakitushika mikono vizuri katika maeneo yetu kusimamia yale tuliyoyaibua kwenye WDC zetu, Mheshimiwa madiwani, kumkabidhi mbunge na mbunge kuipeleka Mheshimiwa Rais na kuyatekeleza vizuri, tutaendelea kupata hizi hati safi. Sasa sitegemei kabisa waheshimiwa wataalamu wetu, kwa mapenzi mema kabisa kuwapendeni kwamba hamtaki tuendelee kupigana makofi kupata hati safi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana kama kijana wenu, mdogo wenu, mtoto wenu. Hii ladha tumepiga meza hapa mpaka zinataka kupasuka kwa hati safi, ni nyinyi ndio mmesababisha. Hawa waheshimiwa diwani wakikaa na WDC zao wanaleta kitu mantiki kabisa na kitu hitaji kwa wananchi. Tusipuuze hata kidogo. Tunapata majibu mazuri sana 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 kutoka kwa wataalamu. Hatuwezi jua ni utekelezaji unachelewa au la. Basi kama ni utekelezaji unachelewa, basi twende kwa kasi hiyo Kama ilivyo kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kazi hii iendelee. Mheshimiwa diwani wameibua miradi mingi sana na wamesema katika hatua kila idara wamesema, pamoja na kuipongeza kuna pungufu 1 2 3. Kwa hiyo niwaombe sana haya mapungufu tunapokaa next week yasiwepo tena. Mtafurahi sana na tutafurahi sana wananchi hao, kama alivyosema mheshimiwa diwani mmoja, msimfukuzishe kazi. Kwa hiyo wote hawataki kufukuzwa kazi, hii kazi wanaipenda sana, bado wapo wapo sana. Baada ya kusema nimalizie jambo la mwisho. Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara anatupendeni sana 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 sisi wana Tarime vijijini na baraza lake zima la madiwani. Amenituma niyaseme haya mawili au moja. Katika vita ya uletaji wa maendeleo katika jimbo la Tarime vijijini linategemea mshikamano wa aina tatu. Jambo la kwanza kabisa, tunataka kutoka katika hali za ushikamano kutoka kwenye UDC ambao mwenyekiti wake wa kamati ya UDC ni diwani. Kwa hiyo diwani akiweka mshikamano mzuri na mheshimiwa mbunge, tukaenda mshikamano mzuri na mwenyekiti wetu wa halmashauri, tukienda kwa rais, jibu ni ndio. Sasa mheshimiwa mbunge anaomba hili, kama huenda kuna tofauti zetu za sisi kwa sisi, tusizielekeze katika miradi ya maendeleo ya wananchi wetu. Tufanye kazi kwa mshikamano mmoja. Jambo letu, jambo la kata fulani liwe la kata fulani, jambo la kata ya huko liwe kata la huko, ili kwa pamoja tukipaza sauti yetu litekelezeke na tuendelee kupata hati safi. Baada ya kuyasema hayo yote, yamesemwa semwa sana, yote yameelekezwa, ila kazi moja iliyotuweka hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio ilani ya Waitara, ilani sio ya mheshimiwa fulani, hapana. Ni ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoahidiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan 2025. Sasa kama tunataka kuikwamisha, sijui kama tutakuwa tuko sawa sawa. Nielekeze moja kwa TARURA. Tunakupenda sana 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 sana. Jimbo letu la Tarime vijijini na maeneo yetu, changamoto kubwa sana ni miundombinu ya barabara. Kwa nini? Sisi tuna mvua misimu miwili. Sasa nimeona karibu mara nyingi sana sana, sio kwa nia mbaya, vigezo vingi vya ukwamaji wa barabara kutekelezeka ni kuwe tatizo ni mvua. Sasa nataka Mungu asituletee mvua. Kwa hiyo tushindane kasi ya Mwenyezi Mungu tuletea mvua ili wakulima tuendelee kupata mazao yetu. Na Mheshimiwa Gwiboha hapa, mwalimu mkurugenzi wa kilimo, tumpambane naye. Yeye anaita mvua, wewe utengeneze barabara. Tukiacha kwamba jamani kuna mvua hizi tuache, Gwiboha atashinda, na akishinda hapa tutalima mazao mengi, mwisho wa siku yatakosa kusafiri, yatauzia mashambani. Kwa hiyo Mheshimiwa injinia wa barabara, hii ni kama ni challenge yako katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio kwa nia mbaya, ila ni kwa nia ya kushindana kwa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Barabara. Baada ya kusema, niwashukuru sana.